Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja nami. Kivuli au uvuli wa kitu sio kitu halisi, lakini uvuli huu wa mauti anaosema Daudi ni kana kwamba ulikuwa unatisha to the extent. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Maana yake wako wengine ambao wanapita sio kwenye mauti, ila kwenye bonde la uvuli, sio mauti ila ni uvuli, ila wanatishika, wanaogopa. Na kwa sababu hiyo ile hofu kuna kitu inawafanya. Woga una madhara yake kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukachagua isivyo sawa just because of fear. Unahamisha hatma kwa sababu tu ya kile kinachoonekana kwa wakati huo kwamba kinatisha, hali inayoonekana kwa wakati huo kwamba inatisha. Kwa sababu hiyo maamuzi yote unayoyafanya unayafanya kwa sababu ya influence ya ile hofu. Ushawishi wa ile hofu unakufanya unaamua isivyo sawa. You diverge in a wrong direction. Na kwa sababu hiyo unafanya biashara isiyo sahihi, kwa sababu umepewa hofu kwamba biashara ya aina unayoifanya hailetagi matokeo na hela haipo kwenye hiyo biashara. Lakini umesikia nani kabisa kwamba Mungu amekusemesha, but fear comes in you and grab you. Hofu inaweza isikulaze kitandani kama ugonjwa, ila hofu inaweza kukufanya ukaamua ukafanya wrong choices za maisha yako, ukaingiza familia yako yote shimoni just because you fear. Kwenye wakati huu huu ambao wengine wanalalamika kuna mtikisiko wa kiuchumi, ndio wakati huu huu wengine wanajenga, ndio wakati huu huu wengine wananunua mashamba, ndio wakati huu huu wengine wanaajiriwa, ndio wakati huu huu wengine wanapokea promotion kazini, ndio wakati huu huu wengine wanafunguliwa milango, ndio wakati huu huu wengine wanafungua maduka mapya.
Yes. Oh, yes.
Watu hawajaacha kufungua maduka, watu hawajaacha kusafiri.
Yes.
Yes, kuna mtikisiko wa kiuchumi sawa, but people are still doing business. Ratiba ziko kama kawaida na mtikisiko wa kiuchumi upo. Mungu ana mfumo wa kuwalisha watoto wake kila msimu wa njaa. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanatakiwa kuwa na akili ya kutosha kutafuta kutoka kwenye moyo wa baba yao. How do we survive this time?
Oh, yes.
Tunaishije saa hii? Mwanamke wa Sarepta anaokota kuni za mwisho ili ale na mtoto wake wafe. Wakati anaokota kuni ya mwisho, a prophet appeared. Ukisahau tu uko na nani kwenye wakati uliopo, kwenye hii moment yako ya fear, ukisahau tu uko na nani, fear grabs you. Nisikilize watu wa Mungu, Biblia imesema wazi, siku za mwisho kutakuwa na njaa. Now you need to position yourself how you live. Sijasema utafute namna ya kuweka akiba ya chakula, nimekwambia tafuta namna ya kutengeneza imani. Maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi sio kwa mshahara.
Oh, yes.
Wanaweza wakawapandishia mshahara, lakini na bei ya vyakula ikapanda. Mwenye haki wangu aishi kwa mshahara, mwenye haki wangu anaishi kwa imani.
Oh, yes.
Sikiliza, kila unapoiona njaa ujue watu wanatafuta kumgeukia Mungu.
Oh, yes.
Watu wanatafuta kumgeukia Mungu.
Amen.
Kwa sababu watu wameamini teknolojia zao, watu wameamini mitaji yao, watu wameamini mifumo yao. Nisikilizeni watu wa Mungu, saa imefika, we have to trust God in everything.
Yes.
Tumwamini Mungu pia kwa ajili ya biashara zetu.
Amen.
Tumwamini Mungu pia kwa ajili ya mifumo yetu.
Amen.
Huu ndio wakati watu watatuangalia na kusema, mbona nyinyi mna amani?
Yes.
Mbona nyinyi mna raha?
Amen.
Nasi tutaongea kwa ujasiri na kusema, sisi ndio wale ambao Bwana anatusaidia.
Amen.
Nisema, Bwana Yesu, fungua macho yangu nione chakula changu kiliko.
Bwana Yesu, nione chakula changu kilipo.